Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya kazi kubwa sana katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika elimu msingi. Katika kipindi cha mwaka 21-22 hadi 2023-24, serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya shilingi trilioni 1.76 kwa ajili ya kuimarisha elimu msingi, zikiwemo shilingi trilioni 1.11 kutoka serikali kuu na shilingi bilioni 650.3 kupitia programu za Boost, SEQUIP, GP Lens, SUAS na EP4R ambazo zimewezesha ujenzi wa shule mpya za msingi 387 na sekondari 486 pamoja na ujenzi na ukarabati na umaliziaji wa miundombinu mbalimbali kwenye shule za msingi za sekondari zilizopo. Miundombinu iliyojengwa imesaidia kupunguza msongamano na umbali wanaotembea wanafunzi wakiwemo wenye mahitaji maalum kwenda shule, hivyo kuyafanya mazingira ya shule kuwa ya kuvutia, rafiki na salama. Aidha, katika kipindi cha mwaka 21-22 hadi sasa, serikali ya awamu ya sita imeshatoa jumla ya shilingi bilioni 10.8 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA, ambapo shilingi bilioni 6.9 zimetolewa kupitia programu ya Boost. Jumla ya vituo vya walimu 319 na shule za msingi 153 zimenufaika kwa kupewa vifaa vya TEHAMA. Mwaka 2024-25, Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kununua na kusambaza vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya shule za msingi 600. Aidha, kupitia programu ya SEQUIP vifaa vya TEHAMA vya shule 231 vyenye thamani ya shilingi bilioni 6 viko katika hatua ya ununuzi. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa ruzuku ya elimu bila ada ambapo shilingi bilioni 33.3 zimeendelewa kutolewa kwa shule za msingi na sekondari kila mwezi. Ajira za walimu zimeendelewa kutolewa ambapo walimu wanaoajiriwa hupangiwa katika shule zenye upungufu zaidi hususan katika halmashauri za wilaya. Na watumishi wa sekta mbalimbali wakiwemo walimu wameendelea kupandishwa vyeo na kulipwa stahiki zake. Ndugu washiriki, uwekezaji uliofanywa na serikali umeleta mafanikio makubwa sana katika sekta ya elimu hususan elimu msingi. Kama alivyoeleza mkurugenzi, ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya kumaliza elimu ya msingi umeongezeka kutoka wanafunzi 333,672 mwaka 2020 lakini hadi kufikia wanafunzi 1,092,960 mwaka 2023. Hilo ni sawa na ongezeko la asilimia 31. Kwa upande wa kidato cha nne, ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 85.8 mwaka 2020 na umefikia asilimia 87.79 mwaka 2023. Na ufaulu wa mtihani wa kumaliza elimu ya sekondari kidato cha sita umeongezeka kutoka asilimia 99.5 mwaka 2020 hadi asilimia 99.9 mwaka 2023. Serikali imeongeza uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na msingi kutoka wanafunzi 12,303,305 mwaka 2020 hadi kufikia wanafunzi 13,105,024 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 6.5. Vile vile udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita umeongezeka kutoka wanafunzi 2,473,506 mwaka 2020 hadi wanafunzi 3,077,355 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 24.
Tumepata fedha kwa ajili ya shule za msingi na sekondari kwa maana ya miundombinu zaidi ya bilioni 18.9. Juhudi hii kubwa inayofanya ya kuhakikisha elimu ya watoto wetu inatolewa kwenye mazingira bora na walimu wanafundisha kwenye mazingira yanayowatia hamasa, sisi tunaona tuna kila sababu ya kusimamia vizuri ili yale malengo yaliyowekwa na Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye uko hapa tuyatimize. Kwa mara nyingine nikushukuru na kukaribisha mkoa wa Mwanza. Asante sana.
Malengo ya programu hii ni kuboresha elimu ya awali na msingi, na ilianza kutekelezwa tangu mwaka 21/22 na itafikia tamati mwaka 2025/26. Kama tunavyofahamu, programu hii inafadhiliwa kwa mkopo wenye masharti nafuu wenye thamani ya shilingi trilioni 1.15 kutoka Benki ya Dunia. Programu hii inatekelezwa kwa utaratibu wa lipa kwa matokeo, na baada ya matokeo hayo kufikiwa na serikali ndiyo fedha za utekelezaji zinatolewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ziko afua 8 ambazo zinatekelezwa kupitia programu hii. Afua ya kwanza ni ujenzi wa miundombinu ya shule kwa kuzingatia miongozo na viwango vya ubora. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika afua hii serikali na Benki ya Dunia wamekubaliana kujenga vyumba vya madarasa 12,000, takriban vyumba 3,000 kila mwaka. Na tunapofikia sasa katika mwaka wa tatu wa utekelezaji wa programu, tayari ofisi yako chini ya usimamizi wa mamlaka ya serikali za mitaa, jumla ya vyumba 7,230 vimejengwa, ambayo ni sawa na asilimia 241, kwa maana ya juu ya lengo lililotakiwa la kujenga vyumba 3,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, afua ya pili ni uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali, na hapa lengo lilikuwa ni kuondoka katika kiwango kilichokuwepo mwaka 2021 cha asilimia 76.9 kufikia asilimia 85 itakapofika mwaka 2025 2026. Na hadi sasa tumefikia asilimia 83 ya uandikishaji kwa maana ya gross enrollment ratio. Mheshimiwa mgeni rasmi, afua ya tatu ni maboresho ya ufundishaji na ujifunzaji katika elimu ya awali, na afua hii inalenga kuleta matumizi ya vifaa na njia bora za kufundishia na kujifunzia elimu ya awali kwenye madarasa 12,000, ambapo kila mwaka tunatakiwa kufanya hivyo kwenye madarasa 3,000. Kwa mwaka ulioisha utekelezaji umefanyika kwenye madarasa 3,000 na tumefikia lengo kadiri ya matakwa ya mradi. Na mwaka